Kwa hivyo ahibati fillah, ndugu zangu wapenzi wa Islam, kana tuwe na tahadhari. Mwanadamu kimaumbile yake kuna shahwa ambayo kwamba inakuwa ndani yake ni shahwa ya fudhul, shahwa ya kutaka kufuatilia na shahwa ya kutaka kujua kila kitu. Na shahwa kama hii hupambana mara nyingine ama mara nyingi na shahwa ya mtu kuridhika na nafsi yake, akawa anaona nafsi yake ni nafsi iliyokamilika, hana makosa yoyote. Na shahwa mbili hizi zikipambana zikaoana, ndipo zinapozaa shahwa hii ya tatu ya alwuquu fi a'radi nnas, kuanza kusema watu kwa ubaya. So mpaka uliposema watu kwa ubaya, umejiona wewe ni perfect, umejiona wewe hukosei, mambo yako yote ni ya sawa. Man dha alladhi ma saa qat wa man lahu alhusna faqat, ni nani ambaye kwamba hajakosea hata mara moja? Ni nani ambaye kwamba ana mazuri matupu, hana baya hata moja? La, hakuna hata mmoja. Alkamalu lillah wal ismatu lirusuli, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na isma ni bwana mtume ama ni ya bwana mtume na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mimi na wewe kama wanadamu tuna makosa, si moja wala mawili. Kullu ibn adama khata, Mtume asema kila mwanadamu ni mwingi wa kukosa. Sasa pindi tunapojua kuwa sisi ni wingi wa kukosa, kwa nini tusishughulishwe na makosa yetu tukakimbilia kushughulishwa na makosa ya wengine? Imekuwa ni shahwa, imekuwa ni shahwa ya kutafuta uyubu za watu.